Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Baada ya kisa cha watoto wawili wa baba yetu Adam alichokihusisha na kitendo au vitendo wanavyofanya wana wa Israeli. Anasema min ajli dhalik, kwa ajili ya tukio hilo, katabna ala bani Israili, tumefaradhisha kwa wana wa Israeli, tumeweka hiyo sheria kwa wana wa Israeli, annahu man qatala nafsan bighairi nafsi, kwamba mtu mwenye kumuua mtu asiye na hatia. Maana mtu huuawa ikiwa kaua kwa kudhulumu. Sasa atauawa vipi wakati yeye hajafanya kosa linalostahiki auawe? Kwa tukio hilo la Habil na Kabil, tuliweka sheria, tuliwafaradhishia wana wa Israeli annahu man qatala nafsan bighairi nafsi, mtu yoyote atakayeua mtu ambaye hana hatia, au fasadin fil ardi, au amemuua mtu ambaye hajafanya ufisadi katika nchi. Maana ufisadi na mauaji ni ndugu. Anayefanya mambo kama hayo, basi sheria inachukua mkondo wake. Lakini mtu hajafanya makosa ya kiwango hicho, atauawa vipi? Na kwa nini iwe watu wengine wanajisikia ni ladha kwao kuua tu watu wengine? Yaani mtu anajisikia tu, mimi sina tatizo nikiua hata 10, kwa mujibu wa kazi yangu sishtakiwi, niko sawa. Sasa anayeua mtu aliyeuawa hastahiki kuuawa, au anayeua mtu ambaye mtu aliyemuua hajafanya ufisadi katika nchi, fakaannama qatala nnasa jamia, mbele ya Allah hukumu yake sawa sawa na kuwa kawaua watu wote. Kaua mmoja, lakini ni sawa sawa na kwamba kaua watu wote. Na ili kujihalalishia mimi nina right ya kuua, ina maana moyoni mwake kajiwekea kanuni, anaweza kumuua mtu yoyote. Na kama anaweza kumuua mtu yoyote, kaua leo, baada ya siku mbili kaua tena, na hashtakiwi, anaogopewa, sawa sawa na kwamba kawaua watu wote. Waman ahyaha, na mtu mwenye kuchangia uhai wa mtu, fakaannama ahya nnasa jamia, fadhila anayopata ni kama kwamba kawahuisha watu wote. Wameandikiwa hivyo wana wa Israeli. Walaqad jaatuhum rusuluna bilbayinati, na kwa hakika wana wa Israeli wamejiwa na mitume wetu wakawafafanulia kila kitu. Mitume wamepewa vitabu, wamekwenda kwa wana wa Israeli wakawafikishia mwongozo wa Mola wao. Thumma, kesha baada ya kupelekewa mitume wengi na vitabu vingi, inna kathiran minhum, hakika wengi kati ya hao wana wa Israeli, baada dhalika, baada ya neema hiyo ya Allah kuwapelekea mitume na vitabu, bado Mayahudi wengi fil ardi la musrifun, wanafanya fujo katika ardhi hii, kama hawajapelekewa mtume, kama hawana kitabu wana wa Israeli. Min ajli dhalika, nasoma aya hiyo leo, kwa ajili hiyo ya kisa cha Habil na Qabil. Min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, yani min ajli hadithati Qabil wa Habil, kwa ajili ya tukio lililotokea kwa hawa viumbe wawili Qabil na Habil. Wa bisababi qatlihi li akhihi dhulman, na kwa sababu huyu Qabil amemuua ndugu yake kwa kumdhulumu, hakuwa na kosa lililostahiki auawe, kamdhulumu. Sasa ikawekwa sheria au utaratibu au Allah kaamua kafaradhisha hivi, faradna wa hakamna, tumefaradhisha na tumehukumu hivyo ala bani Israil, kwa wana wa Israeli, kwa sababu na wao wana mentality ile ile ya Qabil, vurugu, dhulma, mauaji, wanaenjoy kudhulumu wengine, kuua wengine. Kwa hiyo tuliofaradhishia wana wa Israeli, anna man qatala minhum nafsan dhulman, hakika ya mtu ambaye ataua mtu kwa kumdhulumu kati yao, bighairi an yaktula nafsan, pasi ya kwamba huyo aliyemuua kuwa yeye kaua, yani wanamuua mtu hana kesi ya mauaji, fayastahiqu alqisas, anastahiki aliyeua alipiziwe kisasi na yeye auawe, kwa sababu kama litaachwa hili suala, watu wengine liwaingie magegoni, wawe wanaenjoy kuua, maisha ya watu yatakuwa hatarini, amani ya nchi kwenye jamii husika itapotea, watu wataishi kwa hofu, watu watakuwa ni wenye kudhulumika. We toa ulivyo navyo, mtu anatoa mwenyewe hiyo simu na milioni 3 humu na hivi. Sasa maisha gani watu wanaishi kama hivi? Kwa hiyo Allah ameweka sharia, mtu kama huyu hafai na yeye kuishi katika jamii, atoweke. Leo tunaambiwa kuna haki jinai. Ikitokezea mtu kaua, anachinja watu, anapiga watu risasi, mukijipanga na yeye mkamtupa, inakula kwenu. Mnaambiwa nyinyi mmemdhulumu yule muuaji, mmejichukulia madaraka mikononi, kwa sababu yule ana haki inamlinda ya sheria, inaitwa haki jinai. Kwa hiyo aliyeua au anayeua ndo analindwa, lakini hawa wanaouawa hata hapajulikani wapi haki zao zitapatikana. Lakini sheria ya Uislamu ndo imeweka kisasi, mwenye kuua auliwe. Hii italeta amani. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, nyinyi waumini mukitekeleza sheria hii ya kulipiza kisasi, ndiyo mnasalimisha au mnalinda maisha yenu nyie wenye akili. Muuaji hafai kubakishwa, auawe na yeye. Anaua kwa makusudi bila ya sababu ambayo ilipelekea aliyeuawa auawe. Mauaji ya kiholela yanadhibitiwa kwamba anayeua na yeye auawe. Kwa hivyo ndo Allah anaposema min ajli hadithati Qabil wa Habil, kwa ajili ya tukio hili lililotokea la mtu kufanya maamuzi ya kuua kwa makusudi na amemuua mtu ambaye hana hatia, hili likiachwa liendelee, maisha ya watu hayatokuwa mazuri. Kwa ajili hiyo pakawekwa sharia ya kisas, anayeua na yeye auawe.
Wa bisababi qatlihi li akhihi dhulman, kwa sababu ya Qabil kumuua ndugu yake kwa dhulma, amemdhulumu. Faradna wa hakamna ala bani Israil, na kwa sababu tabia zile zimekithiri kwa wana wa Israeli, tuliweka sharia kwao, tuliwafaradhishia sharia hii, tukahukumu itekelezwe. Anna man qatala minhum nafsan dhulman, atakayeua mtu kwa kumdhulumu kati yao, bighairi an yaktula nafsan, ameua mtu ambaye hajaua, fayastahiqu alqisas, panastahiki kisasi. Wa bighairi fasadin, na kaua mtu pasi ya kwamba aliyeuawa akafanya uharibifu au ufisadi. Na ufisadi ni kama ule kukata misafara ya watu, ukawaibia mali, ukatishia amani ya maisha yao, au ukawajeruhi kidogo. Huo ndo ufisadi mkubwa. Na hawa watu wa aina hiyo ni hatari vile vile, wanastahiki wauawe. Yaani mtu anahangaika mwenyewe, kabeba mali zake, anakwenda kutarazaki kutafuta biashara, wewe unamvizia, kesha hangaika, kesha uza, anarudi, unajua huyu sasa hivi ana pesa. Ukamvizia njiani kiulaini, ukamwambia shusha kila ulicho nacho, akashusha alicho nacho, alafu ukasema huyu nikimwachia itakuwa so, ataenda kusema, unamuua. Huu ufisadi katika ardhi. Anayefanya kosa hili pia na yeye hastahiki kubaki. Yaani anayefanya ufisadi yujibu ihdari dami, ufisadi ambao unawajibisha kumwaga damu, karidda, kama mtu kuritaji, wa qat'i tariqi, au mtu kufanya ujambazi wa kupora misafara ya watu njiani. Hawa ndo wanaostahiki kuuawa. Mtu akirtadi akitoka kwenye Uislamu akaingia kwenye dini nyingine, sharia inalazimisha auawe, kwa sababu kule alikokwenda atatumiwa vibaya. Toka hapo kuna uadui kati ya asiyeikubali imani ya Uislamu na yule Muislamu mwenyewe. Sasa huyu kwenye imani ya Uislamu katoka akaenda kujiunga na watu ambao hawakubaliani na Muhammad, hawakubaliani na Qur'ani, hawakubaliani na Uislamu. Atatumika vibaya, atakuwa ni mwiba kwenu nyinyi. Kwa hiyo amri ikaja, mtu kama huyu hafai kuishi. Labda akatubu akajirekebisha kabla hajatiwa mkononi, akarudi tena kwenye dini, wakajiridhisha watu wake kwamba kweli karudi sawa sawa, atasalimika. Lakini akitoka na akenda akatumika dhidi yenu, hafai kuishi, ataleta maafa katika ardhi. Kwa hiyo Allah akafaradhisha watu kama hawa, muuaji wa makusudi au mtu anayefanya ufisadi unaopelekea kumwaga damu, hawa ndo wanaostahiki wauawe. Sasa asiyekuwa na mambo kama haya hastahiki kuuawa. Anayemuua mtu ambaye hajaua na hajafanya kosa linalopelekea auawe, fakaannama qatala nnasa jamia, hukumu yake ni kama kawaua watu wote duniani. Ndio maana anaambiwa hafai na yeye kuishi. Fakaannahu qatala jamia nnasi, mtu muuaji anayeua kwa kudhulumu ni kama kwamba kawaua watu wote. Sasa huyu hafai kubakia katika uso wa ardhi. Qala al-Baydawi, amesema Baidawi, min hadithi, ni kutokana na hadithi, innahu hataka hurmata ad-dima wa sanna al-qatla wa jaraa an-nasi alayhi. Mtu kama huyu anakuwa kaondosha heshima, kaondosha heshima ya utu wa mtu, kamwaga damu, halafu baada ya kufanya alilolifanya, sanna alqatla, Ametengeneza utaratibu ambao na watu wengine wanaweza wakaiga. Sasa mbona fulani kaua bwana, na mimi huyo akinizingua na mtupa tu. Ili suala mtu mwingine atalihusudu, atasema na mimi nitafanya kama alivyofanya fulani. Mbona yupo tu anadunda dunda na kamuua fulani, kamuua na fulani, alafu yeye yupo, na mimi hawa wanaonizingua zingua mimi nitawaua tu. Atakuwa akaweka sunna ambayo na watu wengine wataiiga. Atawapa watu ujasiri wa kufanya kosa hili. Kwa hiyo msimwache. Akiondoka huyu, na wengine watakaokuwa wana nia hiyo watasema hii ngumu, sifanyi, maisha yatabakia. Tulipita katika Suratul Baqara, Allah amesema kutiba alaikumul qisasu fil qatla, mmefaradhishiwa sheria ya kulipiza kisasi kwenye jinai za mauaji. Alhurru bilhurri, mtu huru kaua, yeye mwenyewe mtu huru ndo yeye auawe. Walabdu bilabdi, mtumwa kaua, basi huyo mtumwa aliyeua yeye mwenyewe ndo auawe. Waluntha biluntha, kama mwanamke kaua, yule mwanamke mwenyewe ndo auawe. Tulifafanua vizuri tu tulipopita ile aya. Wakati wa ujahilia yalikuwepo mambo ya fujo kama haya ya mauaji ya kiholela. Sharia walikuwa nazo wenyewe, sharia zao za jadi kwenye mitaa na makabila mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwepo kisasi. Kaua mtu, waliyepoteza mtu wao nasema na sisi hatukubali, lakini haikuwa ya uadilifu. Ndo maana Allah akaleta yake ya uadilifu. Wakati wa ujahilia wanasema la, kabila fulani wametuulia mtu wetu, mtu wetu waliyemuua ni muhimu sana, huyu mmoja wetu tutaua 10 kwao. Kwa hiyo wanauawa watu 10, na in fact inawezekana si lazima yule aliyeua, lakini kabila fulani wametuulia, na pana mambo ya utani wa jadi au uhasama, wanasema sisi wetu mmoja tutalipa 10. Au mwanamke kaua, wanasema sisi hatuui mwanamke, tutaua wanaume. Kaua mtumwa, wanasema sisi mtumwa wenu hatuna haja naye, tutaua mtu huru. Sasa anaenda kukamatwa mtu asiyekuwa na makosa akauawa. Allah akaweka sharia ya kisasi ni haki, lakini akaweka na utaratibu wa uadilifu. Alhurru bilhurri, kama ni mtu huru kaua, basi kisasi kilipizwe kwa huyu mtu huru mwenyewe aliyeua, msimdhuru mwingine ambaye hahusiki na kosa. Walabdu bilabdi, kama mtumwa kaua, wamegombana watumwa huko kwenye kazi zao, mtumwa kamuua mtumwa mwingine, basi mtumwa aliyeua yeye ndo auawe. Msiseme huyu tunamwacha, tutaua mtu huru. Wal untha bil untha, kama mwanamke kaua, wenye kulipiza kisasi wasije wakasema huyu tunamwacha mwanamke, tutaua mwanamme au wanaume. Allah akaweka uadilifu. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yule atakayesamehewa chochote na ndugu yake, fattiba'un bil ma'rufi wa adaun ilaihi biihsan. Yani kama mtu kapoteza mtu wake, kauawa, akasema basi mimi sihitaji kisasi, lakini mnilipe fidia, nataka mali ya kiasi kadhaa, ndo fidia ya mtu wangu aliyepotea. Mahakama ikiamua hivyo, mwenye kudai, mwenye kudaiwa alipe kwa uadilifu, na mwenye kudai naye afatilie anachokidai kwa wema, pasije pakatokea fujo nyingine. Mshakubaliana malipo, Malipo yasimamiwe vizuri. Wewe unayedaiwa ulipe kwa kiasi cha uwezo wako, ndio hiyo bil ma'ruf. Na wewe unayedai uwe na uungwana kidogo, usifosi mambo ambayo hayako kwenye uwezekano. Utalipwa, ahadi ishatolewa, fuatilia deni lako vizuri. Ni masala ya uadilifu Allah kaweka. Lakini kisasi kipo kwenye mauaji. Kutiba alaikumul qisasu fil qatl, mmefaradhishiwa sharia ya kulipiza kisasi kwenye jinai za mauaji. Mwisho wa maelezo yake Allah akasema, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Katika sharia hii mkiifanyia kazi ya kulipiza kisasi, ndo mnalinda maisha yenu. Kama hamkufanya hivi, maisha ya watu yatakuwa yamo hatarini, yanatoweka tukiolela. Wanauawa watu ambao hawakustahiki kuuawa, alafu hapana sharia inayochukua mkondo wake, hashtakiwi aliyeua, labda na cheo ataongezwa, kafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni kosa kubwa kufanya mauaji, tena kwa dhulma, kuua watu ambao hawakustahiki wauawe, hata kama wamekosea, wamekuudhi na wewe una maamuzi, lakini angalia ukubwa wa kosa na hukumu inayofanana na kosa lenyewe. Kwa hiyo palitokea mauaji ya maksudi kwenye kisa cha Habil na Kabil kama kilivyozungumzwa, na wana wa Israeli tabia zile wamezitabikisha kwenye maisha yao ya sasa. Allah ndo akatusimulia na akatuwekea utaratibu. Tumewaandikia wana wa Israeli kwamba anayemuua mtu kwa kumdhulumu sawa sawa na kwamba kawaua watu wote. Fakaannama qatala an-nasa jamia, anakuwa kama kwamba kawaua watu wote, yani fakaannahu qatala jamia an-nasi, mtu huyu anakuwa kama kawaua watu wote. Qala al-Baydawi, amesema Baydawi, min hadithin, kutokana na hadithi, innahu hataka hurmata dimai, mwenye kufanya kosa la mauaji kaondoa ule utukufu wa damu za watu. Yani anaona kumwaga damu ni jambo la kawaida tu, si chochote si lolote. Kwa hiyo mtu akishazoea kosa hili hafai kubakishwa, atafanya tena tu, atarudia na tena tu. Wasanna alqatla, halafu anakuwa akaweka utaratibu, sunna itakayoigwa na watu wengine, na wao wengine watatamani kuua, watamuona huyo kafanya jambo la maana, shujaa. Wajara annas alaihi, halafu atawapa watu ujasiri na wao wafanye kama hivi. Kwa hiyo hafai kubakishwa huyu mtu. Walmaqsudu minhu, na makusudio ya maneno haya ya Allah, ta'dhimu qatli nafsi wa ihyaiha fil qulubi, ni kwamba nafsi za watu zinafundishwa, zinalelewa kujua kwamba kuua mtu ni kosa kubwa. Ta'dhimu qatla nafsi, hili suala la kuua nafsi lionekane ukubwa wake, kwamba hili ni jambo kubwa. Wa ihyaiha, na kinyume chake kule kuweka utaratibu wa kuhuisha maisha ya watu, nafsi za watu ziwe hai, fil qulubi, iwe ni jambo lenye umuhimu katika nyoyo za watu. Wajue mtu kubaki hai ndicho kinachotakiwa, uhai wa mtu una thamani, na kuutoesha uhai wa mtu kwa kumdhulumu wajue ni kosa kubwa sana. Tarhiban ani taarrudhi laha, kwa hiyo watu wamewekwa katika mazingira ya kwamba waogope, watishike na kuingilia kati maisha ya mtu, kutoesha maisha yake. Watarghiban fil muhamati alaiha, na pia Allah kwa upande mwingine ameraghibisha, amehamasisha watu kulinda maisha ya watu wengine. Watu wanaishi roho juu, basi watu waone hii ni shida na watengeneze mazingira ya kurejesha au kuleta amani, watu waishi kwa amani. Lakini vurugu kila siku, watu wanauawa, watu wajue hilo ni tatizo kubwa sana, wafanye inavyowezekana kukomesha mauaji.
Kwa hiyo man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi, yoyote mwenye kuua nafsi ya mtu ambaye hajaua au kuua nafsi ya mtu ambaye hajafanya ufisadi wa yale makosa yanayostahiki kumwagwa damu, basi anahukumiwa kama kishaua watu wote, kwa hiyo na yeye auawe. Waman ahyaha, na mtu mwenye kuihuisha nafsi, labda ilikuwa iko hatarini, akafanya inavyowezekana, akaiokoa, akaibakisha katika uhai. Mwenye kuihuisha nafsi, fakaannama ahya nnasa jamia, anakuwa akapewa uzito ule ule kama kwamba kawahuisha watu wote. Kafanya juhudi kamuokoa mtu na kifo, anaonyesha ni mtu mwenye imani. Fadhila ya kitendo hicho kama kawahuisha watu wote. Yani waman tasabbaba libaqai hayatiha, mtu yoyote anayekuwa ni sababu ya kuubakisha uhai wa mtu, wastanqadhaha min alhalaka, akamuokoa mtu kutokana na maangamizi. Mtu yuko matatani, hatarini, anaelekea kufa, akatokea mwingine akamuokoa, yeye akawa sababu ya kupatikana uhai wa mtu, lakini ilikuwa utoweke. Huyu anayefanya amali kama hiyo, fakaannahu ahya nnasa jamia, fakaannahu ahya jamia nnas, kama kwamba kawahuisha watu wote, kamuokoa mmoja, lakini fadhila anazopata kama kwamba kawahuisha watu wote, kawabakisha katika uhai. Qala Ibn Abbas, bwana Abdullah ibn Abbas amesema fi tafsiri al-aya, alipoitafsiri aya hii Abdullah ibn Abbas akasema, man qatala nafsan, mtu mwenye kuua nafsi, man qatala nafsan wahidatan, mtu mwenye kuua mtu mmoja tu, haramaha Allahu, nafsi au mtu ambaye Allah ameharamisha kuuawa. Narudia tena maneno ya Ibn Abbas, anasema man qatala nafsan wahidatan haramaha Allahu, mtu yeyote anayemuua mtu mmoja ambaye Allah hajaridhia auawe, fahuwa mithlu man qatala an-nasa jamia, muuaji huyu mfano wake ni kama aliyeua watu wote. Waman imtana an qatli nafsin haramaha Allahu, na mtu anayejizuilia na kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuliwa, wasana hirmatiha, wasana hurmatiha, halafu akahifadhi ule utukufu wa hiyo nafsi, kamsevu, khaufan min Allah, kafanya hivyo kwa ajili ya kumwogopa Allah, fahuwa kaman ahya nasa jamia, mtu huyu anayenusuru uhai wa mtu anakuwa ni kama mtu aliyewahuisha watu wote. Makazi haya tunaajiriwa, unaweza ukaambiwa bwana muondoe fulani, si mnaenda kule kijijini, uweni kama wawili watatu hivi, yani mtie tufujo pale, vitisho, watu wakimbie, watu wafanye hivi. Na wewe umepewa bunduki, ukienda ukaua tu kama unavyoua nguruwe porini. Angalau nguruwe unakatia mbwa wako ukawachomea wakala nyama. Hawa watu basi wewe hobi yako ende ukaue tu, hujiulizi kafanya kosa gani, akibakia na madhara gani. Ah, wewe ushapewa kazi, mimi nishapewa kazi nafanya tu, na unacho kile kide cha kudatisha tu, wala hushtuki, ta ta, unafurahi mwenyewe. Sasa unafanya mauaji na unayemuua hajafanya kosa ambalo anastahiki auawe, lakini mwenyewe unajiona uko sawa, umefanya kazi halali, ushatupa watu. Ukuheshimu utukufu wa damu yake yule mtu. Nataka kama unajiona umefanya kazi halali, lakini kitendo ulichokifanya si kitendo halali. Ukiheshimu uhai Wa mtu. Kwa hiyo unahesabika kama umewaua watu wote, watu wote ushawaua. Maana hili leo ushapenda, na kesho utapewa kazi kama hiyo utafanya, mtondogoo utapewa tena utafanya. Wewe itakuwa mzoefu wa hili jambo, kwako wewe ni jepesi tu, rahisi tu. Maisha ya watu yatakuwa hatarini. Kwa hiyo na wewe hufai kubaki. Walaqad jaatuhum rusuluna, hawa wana wa Israeli wamejiwa na mitume wetu, yani Allah ametuma mitume wengi katika taifa la Israeli. Walaqad jaatuhum rusuluna, kwa hakika wana wa Israeli wamejiwa na mitume wetu wengi. Bilbayinati, mitume tuliowapa vitabu, kwa hiyo wanaongea kwa hoja, wanafafanua kila kitu waziwazi. Mitume wengi wametumwa kwa Banu Israili. Yani maana yake, baadama katabna ala bani Israila hadha at-tashdid al-azim, baada ya kuwafaradhishia wana wa Israili sharia hii ambayo ni kubwa iliyozungumzwa kwa msisitizo, ndio inaitwa tashdid. Wajaatuhum rusuluna, alafu tumewapelekea na mitume wetu wengi tu. Kaja Musa kapewa Taurati, lakini hata alipoondoka Musa walikuwepo mitume wengine ambia, wakatumia Taurati ya Musa, wakahukumu watu kwa sharia zilizomo katika Taurati. Kwa hiyo watu si wapumbavu kuwa hawajui dini, kuwa hawajapelekewa mtume, kuwa hawana kitabu, si wapumbavu kiivo, lakini hobi yao ni kufanya dhulma tu, ndicho kitu wanachopenda. Ndo Allah anasimulia, tumewapelekea sharia hii, halafu baada ya hii sharia ilikuja kukaririwa, kufanyiwa kazi na mitume wengi tu. Jaatuhum rusuluna, walijiwa na mitume wetu, sio mmoja. Bilmuujizati satiati, mitume ambao tumewapa miujiza ya kutosheleza, ya kukinaisha, lakini hawa watu hawasikii miujiza wala hawafahamu dalili wala ishara. Wal ayati alwadihati, wamesomewa aya zetu za vitabu zilizo wazi wazi. Thumma, kesha baada ya juhudi yote hiyo aliyoifanya Allah ya kuwapelekea mitume, wakapewa na vitabu, wakasomewa mawaidha. Thumma, kesha, inna kathiran minhum, hakika walio wengi katika wana wa Israeli, baada dhalika, baada ya ofa hiyo waliopewa kupelekewa mitume na vitabu, baada ya hapo, fil ardi la musrifun, wanafanya israfu katika ardhi, hali ya kuwa wanajua kila kitu. Thumma, kesha, inna kathiran minhum, hakika wengi kati yao, baada dhalika, baada hiyo ihsani waliofanyiwa na Allah ya kwamba hawakuachwa kwenye ujinga, wamepelekewa mitume na mitume wamepewa vitabu, wamenasihiwa sana, lakini bado pamoja na juhudi hiyo wanafanya ufisadi au israfu, fujo katika nchi au katika ardhi. Thumma innahum, kisha hakika ya hao wana wa Israeli, baada tilka zawajir, baada ya makatazo ya nguvu kama haya. Wewe unaambiwa ukimuua mmoja ninakuhukumu ushawaua watu wote, alafu bado huogopi, unafanya mauaji. Watu hawa wana wa Israeli, baada tilka zawajiri kulliha, baada ya makemeo yote hayo waliokemewa, yusrifuna fil qatli, wanafanya israfu katika kuua, yani wanaua kupita kiasi, na wanaowaua hawana hatia, wanaua watu ambao hawakustahiki kuuawa, wanaua tu. Wala yubaluna bi'azamatihi, wala hawabali ukubwa wa kosa wanalolifanya. Wanafanya kosa kubwa wala hawana woga, wanadhulumu, na dhulma wanajua ina matokeo mabaya, lakini wanafanya na wala hawana woga. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir katika tafsiri ya aya hii, hadha taqri'un lahum, hapa Allah anawazodoa hawa watu hawana maana.
Hii ndo tabia yao mbaya. Wataubikhu, na anawabeza Allah ala irtikabihim almaharim. Hawa watu wana Waisraeli wanapenda kufanya mambo ya haramu, yani wanapenda kupingana na Allah. Wakielekezwa huku wanasema hatutaki, sisi tutakwenda huku. Baada ilmihim, tena wanafanya ujinga baada ya elimu, wanafanya kosa ambalo wana elimu na wanachokifanya. Wanajua hichi hakitakiwi, lakini tutafanya. Hichi kinatakiwa, tumehimizwa, lakini si hatuoni maslahi yake, wanawacha. Kwa hiyo wanafanya makosa ya maksudi baada ilmihim biha, baada ya kujua hicho ambacho wanakifanya, hichi kimekatazwa, lakini si tutafanya, kina faida na sisi. Hichi kimeamrishwa, lakini sisi hatuoni faida yake, tunakitupilia mbali. Waqala Razi, na mwanachuoni mwingine Fakhru Razi kwenye aya hii amesema, innal yahuda, hakika ya Mayahudi, ma ilmihim bihadhihi almubalagha, pamoja na elimu yao ya kujua msisitizo mkubwa wa agizo la Allah alazima, mubalagha alazima, Allah kawafikishia ujumbe wenye uzito mkubwa, pamoja na kujua, aqdamu ala qatli al-anbiya, wamefanya mauaji mpaka ya manabii, sio watu wa kawaida tu wa Palestina, mpaka mitume wameua wana wa Israeli. Wakishaamua ujamaa anazingua bwana, atupwe, anauawa. Wameua mpaka manabii warusul, wameua na mtume mursalina. Maana mitume wako aina mbili, anbiya wal mursalin. Kwa hiyo wameua anbiya, wakaua na mursalin. Wadhalika yadullu ala ghayati qasawati qulubihim. Hii ni ishara inayoonyesha dalili ya jinsi nyoyo zao zilivyosusua. Hawa watu wana nyoyo ngumu, hawasikii, hawaelewi. Wa nihayati bu'dihim an ta'ati llahi ta'ala, na pia hii tabia yao na matendo wanayofanya yanaonyesha jinsi walivyo mbali na taa ya Allah. Hawako tayari kumtii Allah, wanaishi kama Allah hayupo, wanajiona hata wao wamemzidi Allah akili na uwezo. Ndio tabia yao wana wa Israeli, wana kibri sana. Walamma kana algharadhu min dhikri hadhihi alqasas, na kwa sababu lengo la kutajwa visa hivi kama cha wale watoto wawili wa Adamu au kisa cha hawa wana wa Israeli, sababu ya kuorodheshwa visa hivi tasliyatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, lengo kuu ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu ndo tabia yao, hivi ndo walivyo. Kwa hiyo na wewe ujue vya kukaa nao watu hawa. Liannahum, kwa sababu hawa watu wana wa Israeli, azamu ala alfatki bihi wa ashabihi, Mayahudi waliazimia wamuangamize yeye mtume na masahaba wake pamoja. Kana takhsisu bani Israila bihadhihi almubalagha alazima munasiban lilkalami wa muakkidan lilmaqsudi. Kutajwa visa vya wana wa Israeli hapa kwa mtiririko huu, anasema inanasibiana kwa hali ya juu kabisa na maneno tuliyoondoka nayo huko juu, na pia inatilia nguvu lengo lililokusudiwa kufikishiwa sisi maneno haya. Kwa hiyo kuanzia mtume mwenyewe na sisi tunaomfuata tunapaswa kujifunza sana. Tunaposoma hizi aya tuzizingatie kwa umakini wa hali ya juu, wasifu wa baadhi ya wanadamu walio hai katika ardhi hii uko hivi. Sasa na wewe ukijikuta huko kwenye mazingira kama haya, unatakiwa uwe na uangalifu, uchukue tahadhari kwamba mimi hata nikishika dini ya Allah sitendi dhambi, nafanya mema, nina manufaa kwa watu wengine, lakini bado nina maadui ambao wanatamani wanitoeshe wakati wowote.
Kama mtume kaishi kwa uadui, wewe na mimi hatusalimiki. Yani unaenda kuharibu mambo yanayoweka watu mjini, alafu wakuachie tu? Hawakuachii, uadui utakuwepo. Kwa hiyo aya zinatupa sisi mafunzo, tuwe tunajua vya kuishi katika hii dunia na wasifu wa watu mbalimbali ambao tuko nao pamoja katika dunia hii. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu uqubata quta'i tariqi, adhabu wanayostahiki wapewe wakata njia, majambazi. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya inayofuata, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasula, hakika ya watu malipo yanayostahiki kulipwa watu wanaofanya vita wakapambana na maamuzi ya Allah na muongozo wa mtume wake. Innama jazau alladhina, si vinginevyo malipo ya watu ambao yuharibuna Allaha wa rasulahu, wanapiga vita muongozo wa Allah na mtume wake. Yani yuharibuna shari'ata Allahi, wanaipiga vita sharia ya Allah, wa dinihi, na wanaipiga vita dini yake Allah, wa auliyaihi, na wanawapiga vita wale wanaokubaliana na Allah na sharia yake. Hao watu wapo. Kuna dini watu wanapaswa waishi hivi, watu wanapiga vita hiyo dini yenyewe. Dini ina sharia, mambo haya yasimamieni hivi, yaendesheni hivi. Watu wanapangua, wanaondosha, wanabadilisha, wanaweka vingine. Allah na mtume wake wameelekeza hivi, wanakuja wengine wanaojua zaidi, wanapindua aliyoyataka Allah, yanatupiliwa mbali, unawekwa utaratibu mpya. Wayuharibuna rasulahu, wanampiga vita huyo mjumbe aliyetumwa na Allah. Wayasauna fil ardi fasada, halafu hawaridhiki na kuichukia dini na wafuasi wa dini, maisha yao wao ni kufanya ufisadi katika ardhi, wanaeneza ufisadi katika ardhi. Yasauna fil ardi fasada, wanaeneza ufisadi, uharibifu katika ardhi. Malipo yao watu kama hawa, an yuqatalu, wauawe. Ukiwapata watu kama hawa wauawe. Ndo wale walioambiwa kwenye hiyo aya ya juu, wanaofanya ufisadi katika ardhi. An yuqatalu, wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta aidihim wa arjulihim min khilafi, au wakatwe mikono na miguu kinyume nyume. Anakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Yaani ukikatwa mkono mmoja, mguu uwe wa pili yake, upande wa pili yake. Au yunfau minal ardi, au waondoshwe katika nchi. Sasa mnampiga patration, mnampelekea mtu mwingine balaa. Ndio maana watu siku hizi wameweka majela, anaondoshwa tu kwenye maisha ya kawaida katika jamii, wanamuhifadhi mahala. Huyu mtu matatizo, anawanyima watu raha. Hizo ndo adhabu za mtu jambazi, mpokonyaji wa mali za watu, anayefanya ufisadi katika nchi. Mambo manne yametajwa hapo. Dhalika lahum khizyun fi dunya, wakifanyiwa hivi, hii ni khizaya kwao hapa duniani, wanafedheheshwa kiaina hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun adhim, wakishafanyiwa hivi hapa duniani, na akhira mbele ya Allah watakwenda kukumbana na adhabu kubwa. Duniani wafanyieni hivi, na wakirudi kwa Allah wanakwenda kupambana na adhabu kubwa. Innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, hakika ya malipo ya watu ambao wanapingana na Allah na mtume wake, Wanapiga vita maamuzi ya Allah ambayo mtume ndiyo aliyoyasimamia. Ai, maana yake alladhina yuharibuna shari'ata Allahi wa dinihi wa awliyaihi, watu wanaopiga vita sharia ya Allah, dini ya Allah, wale wafuasi wa Allah, wayuharibuna rasulahu, na wanaupiga vita mwenendo aliyousimamia mtume wa Allah. Wanasema huyu mtu na sisi watu, tena yeye mtu mwenyewe hakusoma, sisi tumesoma, sisi tutapanga mambo yetu bora zaidi kuliko yake. Kwa hiyo ya mtume yanaondoka kwa nguvu. Wayasauna fil ardi fasada, halafu hawatosheki tu na kukataa mpango wa Allah, wanafanya na ufisadi katika ardhi. Yufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi bil maasi, kwa kule kwenda kinyume na anavyotaka Allah, wanamuasi Allah. Wasafki dimai, wanafanya na umwagaji damu. Nasikia tu vifo vya ajabu ajabu, kaokotwa fulani maiti, kauawa na watu wasiojulikana, mauaji yanatokea, wakijulikanwa hao wasiojulikana, maana wanafanya kazi zao kwa siri huko maporini, majangwani, wakanyang'anya mali za watu, wakawaua wenyewe wenye mali. Maana jambazi kama anafanya kazi yake, to tulikuwa jela kule, tunakaa kule tu ndo tumechanganywa, tunakuwa marafiki tu. Mtu anakupa details za kazi yake, ustazi, mimi jambazi kweli bwana, tena tunacheka hapa tu, lakini ukaja ukanikuta nje, usije ukaniita kwa jina, make hujui niko katika hali gani, pengine ndo niko kazini hapa. Kanuni yetu sisi ya kazi, ukinitaja jina naanza kukuua wewe kwanza. Maana yake kama limetokea tukio, wenyewe wanajitahidi kufanya safety precautions wasijulikane. Wewe ukisikika umemuita jina mmoja kati yao, utakuwa wewe ndio uisaidie polisi. Ehe, inaonyesha kuna mtu unamjua kule, tulikusikia umemwita. Nani yule? Utafichua so. Kwa hiyo kanuni ya majambazi wanasema ukimwita jina wakati uko kazini, kwanza anakuwasha wewe, hata kama baba yake, maana yake anapoteza ushahidi. Na watu wako vizuri, maana wanafanya matukio, wanakamatwa, halafu mahakamani wanashinda kesi, wanadunda tena mitaani, wanafanya kazi zao. Sasa ni watu ambao waharibifu sana, dini hawaitaki, wanafanya ufisadi, wanamwaga damu. Wakikamatwa hawa kwenye sheria ya Uislamu, lakini sasa hivi ndo haipo, Uislamu umenyang'anywa kila kitu. Kwenye sheria ya Uislamu wakienda mahakamani, kadhi au hakimu au jaji anatakiwa afanye maamuzi haya kwa mujibu wa mkoseaji na mazingira ya kosa. Ayukatalu, hawa ni wakuuawa. Kwa hiyo mahakama inaidhinisha kifo ikijiridhisha mkoseaji ndo huyu na kafanya kweli kosa, wauawe. Ayuktalu jazaa baghihim, wauawe kwa sababu ndiyo malipo sahihi ya dhulma yao waliofanya. Wanaua, kwa hiyo wauawe. Wanatoesha amani, kwa hiyo wauawe. Au yusallabu, au wasulubiwe. Kusulubiwa, mtu hutundikwa katika mti akafungwa kama mnavyoona msalaba wa Yesu, alafu akakaa hapo, njaa yake kiu yake mpaka akafa tu mwenyewe hapo, asulubiwe. Yani yuqtalu wa yuslabu, wauawe kesha wasulubiwe. Zajaran lighairihim, kitendo hichi kikifanyika inakuwa ni angalizo kwa wengine. Hata mahakama zetu hizi huwa zinasema hivyo wakati mwingine, mtu kaiba ndizi, mahakama ikajiridhisha na ushahidi uliotolewa, basi hakimu anasema nitakupa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Maana nyinyi mnadhoofisha juhudi za wakulima, kwa hiyo ninakupa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini wengine wewe pia wanafundishika siku hizi, wewe toa hiyo adhabu na wengine wana mwendo mdundo pale pale tu mambo yao.
Kwa hiyo wanasulubiwa, wanashuhudia kitendo hicho watu, nafsi zao zipate kutahadhari. Wasighatu litakthiri, sigha ya maelezo ya aya maana yake hili suala likifanyika likawa ndo dasturi kwa wingi, au tuqata aidihim wa arjulihim min khilaf, au wakikamatwa watu kama hawa wakatwe mikono na miguu kinyume nyume. Maanahu, maana yake min khilafin an tuqata aidihim alyumna, wakatwe mikono yao ya kulia, wa arjulihim lyusra, na miguu yao ya kushoto, mkono kulia na mguu kushoto, au kinyume chake mkono ukawa wa kushoto mguu uwe wa kulia, ndio hiyo min khilafi. Au yunfau min al-ardi, au waondoshwe kwenye community, waondoshwe katika nchi ambayo wanaishi watu wengine wenye amani. Bimaana yutradu wa yubadu min baladin ila baladin akhar, waondoshwe kwenye mji ambao wanafanya hizo fujo walipozoea, wapelekwe kwenye mji mwingine. Kwa hiyo miji mingine ya watu hawa siku hizi unapelekwa Kinua Miguu, Kinumoshi, kule kuna mji mwingine unaishi. Mfahamiana. Dhalika lahum khizyun fi dunya, hii ndo adhabu yao ya kuwapa khizaya, fedheha ya duniani. Dhalika jazaa'ul almadhkur, adhabu hii au malipo haya yaliyotajwa hapa, dhullun lahum wa fadhiha, ni kuwadhalilisha tu na kuwafedhehesha, fi dunia, katika maisha haya ya dunia. Duniani wafanyiwe hivyo. Walahum fil akhirati adhabun azim, lakini wakirudi akhira watapata adhabu kubwa. Hata kama hapa hakukamatwa, kafanya kazi zake, kapata mapesa yake, kastarehe, lakini akirudi kwa Allah atapambana na adhabu kubwa. Huwa adhabu nar, adhabu ya akhira ni adhabu ya kukaa motoni milele. Qala baadhu ulamai, wamesema baadhi ya wanawachuoni, alimamu bilkhiyari, kiongozi wa nchi yeye ndo aliyekhiarishwa. Alimamu ni kiongozi wa nchi. Hizi hukumu za sharia si mnajua mpaka rais ya saini, kama mauaji rais aidhinishe, nimeridhia. Sasa hapa yametajwa mambo manne, wanawachuoni wakasema alimamu bilkhiyari, kiongozi kakhiarishwa hapa, ana options za kuchagua. Inshaa qatala, akitaka ataua. Wa inshaa salaba, akitaka atawasulubu. Wa inshaa qata'a al-aidi wal arjul, akitaka anachagua third option ya kukata mikono na miguu kinyume nyume. Wa inshaa nafa, akitaka anawaondosha katika jamii. Wa huwa madhhabu Malik, lakini theory hii ni kwa madhhabi ya Malik. Madhhabi ya mashekhe wengine wamesema kila moja lina elementi zake kwa wahusika washtakiwa. Kama kafanya ujambazi ulioambatana na uporaji wa mali na kifo, ana adhabu yake katika hizi. Kama kapora mali tu lakini hajaua mtu, katika hizi ana adhabu yake. Katishia amani tu, hakuwahi kuiba mali wala hajaua mtu, katika hizi ana adhabu yake. Wengine wamesema hivyo. Wengine wamesema hapa ni maamuzi ya kiongozi. Wengine wanasema hapana, hizi adhabu ziko purposely, kila moja ina aina ya kosa lililofanyika na madhara yaliyopatikana. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas yeye amesema, Ibn Abbas amesema likulli ratbatin min alhiraba ratbatun min aliqab. Ibn Abbas alivyoelewa yeye, anasema kila aina ya kosa la hiyo hiraba, hiyo ndo terrorism yenyewe hiyo. Kila aina ya kosa basi lina aina yake ya adhabu.
Katika makosa yanayofanywa na hawa majambazi na adhabu nne zilizopendekezwa, kila aina ya kosa lina aina ya adhabu stahiki. Faman qatala kutila, katika ujambazi wake kaua, na yeye anauawa. Kaua anauawa, ndiyo ndo maana yake. Waman qatala wa akhadha almala, aliyefanya mawili, kachukua mali ya mtu na mwenyewe kamuua, kutila wasuliba, na yeye atauliwa halafu atasulubiwa. Kule kusulubiwa ni kwa sababu ya kupora mali za watu, kuuawa ni kwa sababu na yeye kaua. Waman iktasara ala akhdhi almali, mtu kachukua mali tu, mwenye mali kamwacha salama, mali kaondoka nayo. Qutiat yaduhu, mwizi si ukatwa mkono, huyo atakatwa mkono na mguu. Kachukua mali ya mtu kwa lazima, kwa nguvu. Qutiat yaduhu wa rijluhu min khilafin, atakatwa mkono wake na mguu wake kinyume nyume. Waman akhafa, yule anayetishia tu maisha ya watu, huyo ndo terrorist. Katisha tu, kafanya fujo ya kutisha watu. Akhafa faqat, yeye katisha watu tu majiani huko. Nufiya min al-ardi, huyo anaondoshwa katika maisha ya kawaida kwenye ardhi. Wa hadha qaulu al-jumhur, na hii tafsiri ya Ibn Abbas ndiyo kauli ya wanawachuoni wengi wakubwa. Jumhuri wamesema hivyo, sio anaachiwa imamu aamue. Haya makosa yanaambatana, hizi hukumu zinaambatana na aina ya kosa. Kaua mtu hakuchukua mali, anauawa na yeye. Hukumu ya kuua ni kuuawa. Kaua akachukua na mali, basi atauawa halafu atasulubiwa. Kachukua mali tu hakuua, kama kachukua mali tu hakuua, basi atakatwa mkono wake wa kulia na mguu wake wa kushoto, kinyume nyume. Katisha tu maisha ya watu, kawatishia amani, basi ataondoshwa katika ardhi. Jumhuri ndo wamesema hivyo. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watawahi kutubia, min qabli an taqdiru alaihim, kabla sharia zenu, taratibu zenu za sharia hazijawatia mkononi. Kafanya ujambazi wake, kasalimika, hajajulikana, alafu akarudi kawa ustazi siku hizi, akaomba na maiki yeye ndo awe muadhini, anaadhini, keshajirekebisha. Sasa mkaja mkajua baadaye keshajirekebisha, huyo achaneni naye, kesha tubu basi. Inafahamika hivyo. Allah mwenyewe ndo anasema illa alladhina tabu, isipokuwa msiwafanyie hivyo watu ambao wameshatubia, shajirekebisha, wamefanya toba, min qabli an taqdiru alaihim, kabla hamjawatia mkononi, hamjawakamata mkawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Hawa achaneni nao, msiwaadhibu. Yani lakini alladhina tabu min almuharibin, watu waliotubia katika hao majambazi, wa qutai tariq, wenye kupora misafara, kabla alqudrati, kabla hamjawatia nguvuni, polisi hajawashika, kabla alqudrati ala akhdhihim wa uqubatihim, kabla hamjawatia mikononi kwa kuwakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria wakahukumiwa adhabu. Kama wametubu mapema, faalamu anna Allaha ghafurur rahim, eleweni kwamba Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Kisha tubu basi, mwacheni, msimamieni aendelee kuwa mtu mwema wa kheri, msimuadhibu kwa makosa aliyoyafanya nyuma alipokuwa mshenzi. Sasa kesha kuwa muungwana, mwacheni. Ndo Allah sharia zake zilivyo, lakini mnazotunga nyie mnazijua wenyewe tu. Yani Allahu wasi'ul maghfira warahma, Allah ni mkunjufu wa msamaha na mwenye rehema sana. Liman taba, kwa mtu anayetubia, wa anaba, halafu baada ya toba akafuata utaratibu akaelekea kwa Allah. Yakbalu Allahu taubatahu wa yaghfiru zallatahu, Allah huikubali toba ya mtu aliyetubia kweli Na humsamehe mambo aliyokosea kabla ya hapo. Kwa hiyo kama keshapatana na Mola wake, nyinyi hamna haki ya kumfanya chochote baada ya kujua zamani huyu ndo alikuwa anafanya hivyo. Allah keshakubaliana naye, keshamsamehe, na nyinyi mnatakiwa mumwache kama alivyo. Uislamu mzuri, wanasema alislamu yajubu ma qablahu. Uislamu huwa unafuta dhambi zilizofanywa kabla ya Uislamu. Wakati huo wa ujahilia, mtu kafanya ushenzi we, kafanya ushenzi we, siku akiamua kusilimu, munamjua huyu ndo alomuua fulani, huyu kafanya kituko fulani, lakini kaja kasilimu, mnaambiwa ni ndugu yenu, mnakaa naye kama ndugu sasa. Kwa hiyo ndo fadhila ya Uislamu. Thumma amara taala, kisha ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala almu'minina, waumini, bitaqwa wal amali salih. Aya inayofuata hatutaisoma leo. Allah amewaamrisha waumini washikamane na uchamungu unaoambatana na kufanya matendo mema. Kwa leo inshallah tutasoma hizo aya mbili, zinatosha tufikie hapo, lakini narudia kama ada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min ajli dhalik, kwa ajili ya hicho kisa cha Qabil na Habil, katabna ala bani Israila, tumewaandikia wana wa Israeli kwenye kitabu chao, annahu, kwamba man qatala nafsan, mtu yoyote anayeua mtu, bighairi nafsin, pasi na huyo aliyeuawa kuwa yeye kaua, anaua mtu kwa kumdhulumu tu, au fasadin fil ardi, au kamuua mtu ambaye hajafanya ufisadi katika ardhi, kama huo uliozungumzwa kwenye aya hapo chini. Fakaannama qatala nnasa jamia, kumuua mtu kwa kumdhulumu ni sawa sawa na kwamba unahukumiwa umewaua watu wote. Waman ahyaha, the opposite is the case, anayeuhuisha nafsi akaisalimisha na kifo, fakaannama ahya nnasa jamia, mbele ya Allah ofa anayopata kama kwamba kawahuisha watu wote. Hapo naona hata madaktari wakiwa madaktari Waislamu wacha Mungu wanafanya kazi zao lillahi, wanafanya kheri nyingi sana, lakini wengine wako kwa ajili ya dunia. Unaenda ushapata compound fracture, anakuuliza sasa uko tayari kufanyiwa operation? Sasa niko tayari, ndo nimetoka huko nimekuja hospitali tena unaniuliza niko tayari. Anakuuliza pesa unazo? Pesa kwanza unazo 500,000 hapo, milioni, una hichi. Hiyo maadili ya kazi pembeni, kwanza maslahi. Lakini wale ambao Allah yuko mbele, wallahi wanafanya kheri kubwa sana, kazi nzuri kweli kweli. Walaqad jaatuhum rusuluna, kwa hakika hawa watu wana wa Israeli wamejiwa na mitume wetu, bilbayinati, na hoja za wazi. Thumma inna kathiran minhum, halafu wengi katika wana wa Israeli, baada dhalika, baada ya kupelekewa mitume na vitabu, fil ardi la musrifun, wanafanya fujo katika ardhi. Wengi wana wa Israeli ni waharibifu. Innama jazau alladhina yuharibuna Allaha, hakika ya malipo ya wale wanaopiga vita dini ya Allah, wa rasulahu, wakapiga vita na muongozo wa mtume wa Allah, wayasauna fil ardi fasada, wakafanya ufisadi katika ardhi. An yuqatalu, hawa malipo yao ni kuuawa, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta aydihim wa arjulihim min khilafin, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, au ikatwe mikono yao na miguu yao kinyume nyume, au yunfau min al-ardi, au waondoshwe katika ardhi, wakaishi mbali na pale ambapo wanafanya fujo. Wakipelekwa kwengine, pengine huko kwengine wenyewe wako macho, hawatolivumilia na wao hawatakuwa na access ya kufanya fujo zao. Basi mtafikiria mnawapeleka wapi? Wadhibitiwe. Dhalika lahum khizyun fi dunya, adhabu hizi wakifanyiwa, hii inakuwa ni khizaya yao hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun azim, na wakifika akhira na makosa yao haya Hawakutubu watapata adhabu kubwa. Tunaishia hapo aya 33. Hapana, illa alladhina tabu, isipokuwa waliotubu, wametubu makosa yao, min qabli an taqdiru alaihim, kabla ya nyinyi na serikali yenu kuwakamata. Wafanyiwe hivyo mkiwakamata na mnawapeleka kwenye vyombo vya sheria, mahakama ndo inatoa maamuzi. Lakini wale watakaotubia kabla hamjawakamata, faalamu anna Allaha ghafurur rahim, eleweni kwamba Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Kafanya kazi zake, kwa bahati nzuri hakukamatwa mwenyewe, halafu kapata mawaidha, akaona ninachofanya si kitu sahihi, akijirekebisha anakuwa ni mtu mwingine, mnamwacha kama alivyo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefuatilia mtu kakata ndizi yetu kubwa mpaka kwake, fika kwake tayari ile ndani ya chungu, ile nusu imebaki. Hukumu ya dini inazungumzaje?
Sijasikia vizuri swali.
Narejea tena, kuna mtu kakata ndizi yetu,
Haya. Kakata?
ndizi yetu au ndizi yangu kubwa, kamfuatilia kwenye harakati, kapeleka kwake, kuikuta nusu kwenye chungu inapikwa, nusu iko pembeni. Hukumu ya dini inasemaje?
Hukumu ya dini kakuibia. Sasa madamu umemfuata mpaka kwake, ukakuta anapika, ujue alikuwa na njaa. Ukimsamehe unapata fadhila kwa Allah. Lakini ukawa hujaridhika, unaenda kumshtaki. Huchukui sheria mikononi. Hujaridhika, mkamate na kidhibiti, kamshtaki. Lakini kama una imani, unajua huyu jamaa njaa ndo imemsukuma aibe, watoto walikuwa hawajala, nimemsamehe, utapata fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kosa hilo anakatwa mkono.
Ili suala umesema linapelekwa mahakamani, hizi sheria hufanyi wewe hivyo. Unapeleka mahakamani, mahakama ndo inaamua kwa kosa alilofanya, thamani ya alichoiba anastahiki afanyiwe adhabu fulani, mahakama inaamua. Lakini mara nyingi kwa vitu vidogo tu kama hichi, mtu mwenye njaa huwa hakatwi mkono. Hali si unaijua. Haya.
Shehe, sawa.
Naam, wa alaikum salam.
Nilikuwa na swala moja kuhusu huyu mtu jambazi ambaye kapora na kaua, hukumu zake ziko mbili, auawe na asulubiwe. Kati ya hukumu mbili hizi ipi inatangulia?
Kwenye Uislamu hutangulia kuuawa, mwili wake ndo unasulubiwa. Hatufanyi kama Firauni kwamba unamsulubu mpaka afe mwenyewe pale msalabani,
Sasa
kwa sababu Uislamu haupendi mateso. Unamuua, halafu ule mwili ndo unawekwa pale iwe fundisho kwa wengine.
ikiwa kauliwa mwanzo, wale matundu ya sulubu watakuwa haya pale.
Na
Ikiwa kauliwa mwanzo, ule uchungu wa kusulubiwa utakuwa haupati.
ni sharia tu. Ndio nimesema Uislamu haupendelei kufanya tocha, kumtesa mtu mpaka basi, haupendelei. Hata Mtume katuambia kwamba ile hadithi inasema, idha qataltum fa ahsinu alqatlata wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Umefahamiana? Uislamu umekuja na rehema, huruma kila pahala. Kwa hiyo mnapoua, hata kama mko vitani, uweni vizuri, mpige mtu mahala afe haraka mara moja. Lakini kafiri yeye hobi yake akikumiliki, anakukata kidole, yeye ndo anafurahi, anakutofua jicho. Hii Uislamu haupendelei. Umefahamiana? Kwa hiyo anauawa, halafu mwili wake ndo unasulubiwa msalabani. Watu wapita njia wataona, inakuwa ni fundisho kwa wengine.
Huyu aliua, lakini kwa sheria za kilimwengu ni kwamba anashtakiwa na hukumiwa kifungo cha maisha.
Je, hukumu hii ya kifungo cha maisha ambayo itakuwa ni kinyume na Mwenyezi Mungu, yule atakuwa na kesi tena, atakuwa ishamalizika upande wake?
Hatujafika hizo aya, zimo kwenye sura hii, inshallah hapo mbele tutazisoma, lakini kwa faida yako pengine hutaki kuja tena darasani. Sharia yoyote itakayofanyiwa kazi iliyotoka kwa Allah, basi hiyo kesi inakuwa imeisha, huendi tena kwa Allah kuhukumiwa kwa kesi hiyo. Lakini kwa sharia nyingine yoyote kinyume na ya Allah ikitumika, bado hujashtakiwa, kosa lako utaenda nalo kwa Allah. Simply ni hivi.
Huyu aliyekufanyia hukumu hii ya kifungo, yeye atakuwa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Subhanallah, nasemaje?
Yeye akapata adhabu,
Hii sura tunaosoma hii, hapo mbele kidogo tu hayo mambo yanachanganuliwa vizuri. Hii sura ni nzuri, Mtume kasisitiza sana wanaume waihifadhi hii sura, na wanawake wakaambiwa wahifadhi Sura Nur. Kuhukumu kwa taratibu zisizokuwa za Allah haiwi sahihi, haikubaliwi, haswa kwa sisi tunaojiita Waislamu. Kwani wewe una kitu umepewa utumie ukakitupe juu ya dari, halafu utafute kingine feki utumie, wewe na aliyekupa maagizo nani ana akili zaidi?
yeye alikupa maagizo.
Basi ndo hivyo.
Sawa.
Chochote kitakachokuwa hakikubaliani na Allah, hicho ni batil. Haki ni kile ambacho kipo katika utaratibu wa dini. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك